Na wasalimu nyote kupitia jina la Yesu Kristo. Na mimi nami namshukuru Mungu kwa kibali hiki cha leo ambacho amenipatia cha kuja kuwatangazia neno la Bwana wala kuja kuwahubiria kwa siku kama na ya leo. Tunaenda kuomba kupitia jina la Yesu Kristo. Asante Mfalme wa amani uliye juu mbinguni, angalia saa kama nahisi na kuja mbele ya uso wako na kwenda kunihurumia, kwa sababu mimi mwanadamu, mimi si malaika, naendelea kwenda kusema mambo mengi ambayo sahihi mbele ya uso wako, naendelea kwenda kutukana, naendelea kwenda kutamani asiyokuwa yangu, naendelea kwenda kunihurumia kwa yote, kwa maana mimi sistahili. Na kabla ya yote jemedari, naendelea kwenda kusema, endelea kwenda kuniongoza Yesu Kristo, uendelee kwenda kuniongoza, endelee kwenda kunionekania saa kama na hizi, kwa sababu naendelea kwenda kutoa neno lako mahali hapa Yesu Kristo. Neno hili linaendelea kwenda kubariki wengine jemedari. Asante kwa maana utaendelea kwenda kunisaidia, utaendelea kwenda kuniongoza. Nisingeendelea kwenda kujiongoza peke yangu, bali naomba nguvu zako kutoka juu mbinguni zikiendelea kwenda kuniongoza, na kupitia jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi tukiomba na kuamini. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Bwana. Okay, neno letu la leo ni kiumbe kipya. Neno letu la leo au somo letu la leo au kichwa chetu cha leo ni kiumbe kipya. Ukitazama mara nyingi like uko unajiuliza maswali mengi ya kwamba kiumbe kipya like inamaanisha nini? Kiumbe kipya inamaanisha, tuangalie, mtu ulikuwa katika mambo ya kidunia, lakini umetoka katika mambo ya kidunia, umekuja ukawa katika njia zilizo sahihi, umekuwa kiumbe kipya na matendo yako yako sahihi, umekuwa kiumbe kipya. Basi sitaki niwachoshe sana, naomba tuende tukasome kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Tunasoma kwa jina la Yesu. Inasema hivi: hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Na wewe ndugu yangu nani tazama saa kama na hizi, kama umeshakuwa kiumbe kipya, hachana sasa kukumbuka kumbuka, wala hacha kuwazawaza mawazo yako ya zamani uliokuwa nayo, kama ulikuwa mzinzi, kama ulikuwa mtu msherati, hachana sasa kukumbuka na mambo yako ya zamani. Umeshakuwa kiumbe kipya, umezaliwa ndani ya Yesu Kristo, umeshazaliwa na Bwana moyoni mwako. Hachana na mambo ya zamani, acha kuwazawaza mambo ya zamani. Mambo yako ya zamani yasikuchukulie muda, ndugu yangu. Umeshakuwa kiumbe kipya ambaye huko katika msimamo ulio sahihi kwa sasa hivi. Tazama, umekuwa kiumbe kipya na umeshakuwa mtu ambaye huko katika njia sahihi. Umeshakuwa kiumbe kipya. Mambo yako ya zamani yasikuchukulie muda wala yasikupotee, yani yasikupondee hata muda hata saa kidogo. Na usikuwe tena mtu wa kuwazawaza mambo yako ya zamani ya kwamba nini nilikuwa mtu wa kidunia mie, basi nilikuwa mtu wa kuniingilia mie, nilikuwa pendeza, nilikuwa kama suruali hivi na hivi. Hapana, usikuwe tena mtu wa kujikumbusha mambo yako ya zamani, asikuchukulie muda hata saa moja, ndugu yangu. Umeshakuwa kiumbe kipya, umezaliwa katika nafsi nyingine. Mambo yako ya zamani yasikuchukulie muda, ndugu yangu. Mimi na wewe yasituchukulie muda mambo yetu ya zamani. Kama ulikuwa mtu ambaye njia zako zilikuwa hazieleweki na kingaliki ine bino ine bobe ine na bile mtwa na mtwa bi manga ine tunapata ni bino bino, uko na wazawaza mambo yako ya zamani. Hata ukishaokoka hivyo uko tu like oyo kiongea shikimona kweli hivi wange bicho akimona tija bechonge tato vile vivyo bechonge tashiveta nina vivyo tatu atante. Unaanza sasa mambo yako ya zamani. Achana na mambo yako ya zamani, asikuchukulie muda ndugu yangu. Mambo yetu ya zamani asituchukulie muda hata saa hiyo, hata saa moja. Tumeshakuwa viumbe vipya. Tuwe watakatifu kama Baba yetu aliye juu mbinguni alivyokuwa mtakatifu. Baba yetu aliye juu mbinguni ni mtakatifu, na sisi wengine viumbe vipya tuwe watakatifu kama Baba yetu aliye juu mbinguni.
Basi sitapenda sana niwachoshe, tunaenda kusoma Wafilipi 4:5 inasema, upole wenu na ujulikane na watu wote, Bwana yu karibu. Upole wako wewe kiumbe kipya, mimi kiumbe kipya, ujulikane na watu wote. Usio upole tu wa kanisani wa Kristo, bali huo upole ujulikane na watu wote, katika nyumba unayoishi, katika marafiki wako, shuleni, wapi na wapi. Yaani upole wako wote ujulikane, usio tu upole tu kanisani. Mimi nakuwa mpole kabisa, lakini niona kwa kanisa hivi, dada yule anakuwa mpole huyo. Uje sasa mitaani huko tunasikia habari zako, huyu dada basi yeye anakuwa mpole. Si ni mpole tu kwa kanisa huko. Wewe mnakuwa tu mnamuona tu kwa kanisa na tulia ni mpole. Lakini huyu dada kumtani hapo kunani yetu akwagi mpole hata kidogo. Na Mkristo hizo si sifa nzuri za kuenda nachukuliwa na watu wengine. Kama ilivyo dunia ya sasa. Dunia ya sasa watu tumekuwa wapole katika makanisa, lakini tukifika mitaani ambapo tunapoishi tunakuwa watu wengine tofauti kabisa. Upole wetu na ujulikane na watu wote. Bwana yu karibu na kuja. Wewe unayefanya mambo yako kisirisiri na umeshakuwa kiumbe kipya, umebatizwa kwa jina la Bwana, Bwana yu karibu na kuja. Siku si nyingi, Bwana yu karibu na kuja. Umeshakuwa kiumbe kipya. Mambo yako ya zamani yasikuchukulie muda wala yani yasikupondee hata muda hata saa kidogo. Na usikuwe tena mtu wa kuwazawaza mambo yako ya zamani ya kwamba mimi nilivyokuwa mtu wa kidunia mie basi nilikuwa mtu wa kuniingilia mie, nilikuwa pendeza, nilikuwa kama suruali hivi na hivi. Hapana, usikuwe tena mtu wa kujikumbusha mambo yako ya zamani, asikuchukulie. Ukiachana na mambo yako ya zamani ambayo ulikuwa ukiyafanya, umeshakuwa kiumbe kipya au umeokolewa na Bwana Yesu, umekuwa kiumbe kipya.